Pongeza sana serikali
Unaipongeza nini sasa hapo?
ya kuuza mchele 1400 alafu unga 2500. Alo, natoa pongezi sana.
Sasa pongezi ya nini unaitoa wewe? Wakati unga umepanda mpaka shilingi 2400, sehemu nyingine mpaka 2500, alafu bado unang'ang'ania kutoa pongezi kweli?
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma kama tukifika usiku tunakula ugali, mjomba, nilikuwa naumia.
BWAKILA bwana. Sasa wewe unataka ule nini?
Sasa hivi ubwabwa tu kila siku ubwabwa nyama. Alo, nawapongeza, yani wapandishe auze hata kilo 100,000.
BWAKILA,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
acha ujinga. Hivi kwa nini upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa nalo ticha tu. Mjomba, fanya bwana unibadilishie mboga, so kila siku maharage maharage yako bwana.
Naam mjomba. Mjomba, wewe unajua hali ilivyokuwa ngumu. Alafu sasa hivi sina hela kabisa.
Unakosa hela lakini mwenzio shule huko kila siku wananipaza bwana, nichapa bakola kisa maharage maharage yako unayopika kila siku.
Shuleni wao wanajuaje kama wewe umekula maharage?
Wasije we. Mimi sina kaa dawati la nyuma huko.
Aha.
Hewa upepo wote unaenda mbele kule unamkuta ticha usoni. Wasije we.
BWAKILA.
Kullu nafsi dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti.
Nini wewe? Hujaenda shule?
Anko, kila nafsi itaonja umauti.
Aha, sema. Kwa nini hujaenda shule?
Shule nitaenda vipi sasa? Nyumba ya jirani kuna msiba.
Nyumba gani?
Sinje hapo kuna msiba, wewe hujaona msiba.
Nani kakwambia kuna msiba?
Ya, wewe umeka tubai hapo nje, wanasubiria muda muda waanze kulia hapo.
Hapo kuna harusi, mtoto wa mama Mele anaolewa.
Ya, kumbe mambo ya harusi wao wanaweza kufanya mtu onekane mtoro wa shule hao.
Uonekane mtolo vipi we, harusi yao inakuhusu nini? Hebu jiandae uende shule.
Shule? Hapo shuleni napo nimeona turubai, si walimu wamekufa.
Sweetheart we.
La Azizi.
Hivi baby. Ulichonipendea mimi hasa kabisa nini? Maana kama masikisipaki ya vijana hayo mi sina. Kwani hujaona wazuri wazuri mpaka unipende mimi?
Nimewaona.
Sasa ulichozimika kwangu nini mpaka unipende?
Unajua baby, mimi huwa sipendi wanaume wazuri wazuri eh?
Kwa hiyo unamaanisha mimi mbaya?
Ah ah, sijamaanisha hivyo.
Nimekuelewa.
Hapana bwana.
Unamaanisha mimi mbaya, si ndio?
Hapana bwana baby, mbona wewe mzuri tu handsome langu.
Kumbe tunaishi siku zote mimi mbaya.
Hapana.
Simu yako sina alama nyekundu hapo?
Ndio.
Bonyeza hicho afu ukipiga tena ukinipata ni somo.
BWAKILA, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya?
Wewe.
Mimi.
Mbona chips ulizozileta zina michanga?
Nilikuuliza nikuwekee tomato, ukanijibu nini?
Nimekwambia weka kila kitu.
Kinachokushangaza kukuta michanga nini na ulisema mwenyewe ka kila kitu?
Sasa ndo uweke mpaka michanga.
Tena nimesahau majivu. Nikuletee?
Stani.
Naam Mkude.
Nikitoka Marekani Habari ya kurudi Morogoro sasa, full stop.
Aha.
Nitafutie nyumba mjini, nikitoka Marekani nafikia mjini. Sawa?
Hasa hapo nyumba nzuri na bei rahisi ni Kinondoni.
Kinondoni? Wewe. Hebu nitafutie Temeke bwana.
Kwa nini?
Ah, wewe tafuta Ilala au Temeke. Kinondoni.
Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndio utajua umuhimu wa kukimbia.
Mjomba,
Anko.
nadhani sasa umeyaamini maneno yangu.
Yapi?
Kila siku nilikuwa nakwambia Yanga hamwezi Simba, umejionea mwenyewe kwenye ligi kuu. Tumechukua nini?
Pikipiki. Mjomba.
BWAKILA
Umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake akamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndio mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumi la mwisho tunaenda kufunga mwezi. Unajua?
Najua mjomba.
Idi mosi wapi anko?
Msikitini.
Eti
Msikitini.
baadaye ya kutoka msikitini
Nyumbani.
nyumbani, alafu tukitoka nyumbani
Tunamuomba Mungu tu nyumbani. Tunamuomba Mungu nyumbani.
Saumu leo imekukamata.
Kwa nini?
Majibu yako mbona hayaendani na siku ya Idi watu wanavyofanyaga? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mjomba, leo nataka nikupe darasa kwa faida yako na faida ya wenzako wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga bila ya swala bure. Yaani unafunga alafu swali unapoteza somo yako, unashindana njaa bure. Yaani bora uanze kuswali kuliko kufunga bila ya swala. Sawa sawa na mtu anayechaji simu alafu katoa betri, anategemea simu yake atajaa chaji. Wapi? Somo zako unanifungia mimi mjomba.
Funga zangu anazijua Mwenyezi Mungu na malaika wangu.
Kwa mujibu wako mjomba, linaambia mimi bado mtoto, sina dhambi malaika.
Aha, ndo nini sasa?
Kazi ya malaika kuhesabu dhambi za wanadamu.
Kweli.
Na kutazama tazama hapa mjomba, bora ule. Yaani hujafunga hata chungu kimoja.
We BWAKILA? Nini?
Kichwa
Kichwa kimefanya nini?
kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu nywe maji.
Soma dua alafu pumzika.
Kwani uchungu changapi?
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalieni Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti
Leo hujafunga.
kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula. Umekula?
Kwani wewe ulikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko anasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.